Mashosti zangu mashabiki, kuna kitu nataka niwaonyeshe. Sababu ile video, kuna dada nimetoa video, kuna dada amenishtakia kanambia kama wamemtupia mikuri hapa hapa Joburg, wanawake wa Kiswahili. Sasa kwa hiyo ndugu zangu, kuna kitu nataka niwaonyeshe mashabiki zangu wale ambao wanafuata video zangu, mafollowers wangu. Nataka nikuonyeshe, yani ukiweka hivi vitu unafuliza kwa siku 7, utamuona mtu ambaye anayekuangia, utamjua ni fulani. Alafu baadaye nitawatolea video ya kitu ambacho kinaweza kukufanya sirudi ndani kwako, na anaweza akaconfess. Mnaona hii ni garlic, kitunguu swaumu hiki. Garlic, nafikiri kila mtu anaijua kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu unachukua, hii ni chumvi ya mawe. Nafikiri nyote mnaijua chumvi ya mawe, mashosti zangu. Hakuna mgeni wa chumvi ya mawe, nyote mnaijua chumvi ya mawe. Hii chumvi ni ya mawe hii. Unachukua punja 3 za garlic, unachukua na punja 3 za salt, chumvi ya mawe. Unachukua punja 3, 3 piece za garlic na 3 piece za salt, hii chumvi ya mawe. Unaweka chini ya mto, unanuia. Unasema wote ambaye anakuja kunichezea nataka nimfahamu yeye ni nani. Afu unachukua hizi chumvi zako mbegu 3 na mbegu 3 za garlic. Unatia chini ya mto, unazimenya hizo garlic, unatia chini ya mto. Usizitoe kile, hata ukitandika kitanda unarudisha. Unatia chini ya pilo, unalalia. Baada ya siku tu 3, siku 4, utamuona mtu anakuangia. Wakiwa ni wawili, wakiwa ni watatu, wakiwa ni wane, utawagundua. Najua roho itawauma, nalindwa na Allah tabaraka wa taala. Allah is protective for me and he